Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration bwana. Kwenye ile nyumba yetu ya Bagamoyo kwa sasa hivi naweza kusema deal done, na tumeweza kufanya finishing ya paa letu kuanzia kwenye concrete gutter pamoja na kwenye bati kama ambavyo unavyoona. Sasa kuna kaelimu kidogo ambacho ningependa niwape. Kwenye gata nimeweka nilu kwa maana ya cement kali ili maji yaweze kutembea na kufanya safari zake. Lakini watu wengi ama mafundi wengi wamekuwa wakiharibu sana hizi nyumba humu pembeni kwenye finishing ya pembeni ukutani. Unakuta wanachimbia bati. Sasa ukichimbia bati, madhara yake ni kwamba maji yanayotoka kule yanaenda yanachimba kwenye ukuta, mwisho wa siku yanaweza kuingia ndani. Kwa hiyo make sure humu pembeni unafanya finishing ya bati kuonekana. Humu unagongelea misumari, alafu juu inakuja plaster. Kwa hiyo hii plaster, layer ya plaster hii automatically haiwezi kuingia ndani, inakuja inadondoka kwenye hili paa. Ndio hizi nyumba zinataka hivyo. Alafu huku kichwani unafanya finishing ya sheet cover kwenye huku kichwani kote, yani kwa upande huu na upande ule wa kule. Nadhani kuna zile sheet cover ambazo huaga nazitumia na mnazifahamu. Lakini pia kwenye swala zima la bomba, matoleo ya maji namaanisha, kuna hili hapa, kuna hili hapa. Umeona bwana, na kule nako yako mawili, huku nako ziko bomba mbili za kutolea maji kama ambavyo unavyoona. Umeona bwana, eh? Bomba mbili hizo hapo. Na kitu kingine ambacho ni cha msingi pia cha kuzingatia ni kuzingatia hii concrete gata yako. Hii gata bwana, kwa upana watakiwa upana wa futi 3 mpaka futi 4, sio mbaya. Futi 3 mpaka futi 4. Lengo na dhumuni ni kwamba maji yasije yakafloat kwa baadaye. Ile mipango ya kuweka nini concrete gata ya futi 2 muache mafundi, kwa sababu maji yanakuwa yana float, na maji yakifloat yakikaa kwenye hili gata ndio yanatengeneza leakage na baadaye nyumba inakuwa inavuja. Kwa hiyo hii nyumba pia inahitaji slope. Ukiangalia hii paa lina slope kali sana. Umeona bwana? Lakini hii slope ina prosesi zake. Huwezi kutengeneza hizi tofali za juu before ya kutengeneza kench. Kwa hiyo hizi nyumba kwanza, ukishafikia hatua ya kupaua, jenga kwanza tofali zako mbili kwa maana ya double kozi, alafu gonga kenchi yako. Ukishagonga kenchi sasa ndo unakuja kuzungusha hii mitofali ya juu ambayo yenyewe itafata height ya nini? Height ya kenchi, ndo unapata slope kali kama hii. Lengo la kupata slope kali, maji yasije yakakaa kwenye hizi bati. Kwa mpaka hapo nadhani mtakuwa mmenielewa vizuri wadau wangu. Michezo midogo midogo tu mafundi waga wanafeligi. Kwa hapa kifuatacho ni kwamba tunakuja kuweka sheet cover kwenye huku kichwa chote sheet cover, na huku tutaweka sheet cover pembeni. Hatuweki sheet cover kwa sababu naweza kusema sheet cover yake ndio ile bati tumeikunja hivi. Lakini kwa ziada hapa unaweza kwenye gata unaweza ukafanya finishing za aina mbili, unaweza ukafanya finishing pia ya tiles whatever na mwenyewe unavyotaka kuwa, lakini mimi tiles yangu nitakuja nitaiweka kwenye skirting room. Nitakuja nitaweka kwenye skirting baada ya kuongeza tofali, kwa sababu pia nitajenga tofali hii umkote kwenye matundulizi kote humu kuna tofali itakuja kwa juu, lakini humu nitaweka skirting ya tiles kote ili maji yasiwe yanapiga kwenye hii tofali. Kwa mpaka hapo nitakuwa nimemaliza finishing yangu vizuri kabisa. Kama nitaamua kufanya skimming ndani, kama nitaamua kuacha ni mimi mwenyewe. Umeona bwana, kwa sababu hii ni hidden, kwa hiyo hakuna mtu yote ambaye anaweza kuona muonekano wote wa huku ndani. Kwa hiyo nikifanya skimming ni mimi mwenyewe nimetaka, lakini vyema nisifanye kwa sababu nitakuwa ni matumizi mabaya ya pesa. Mpaka hapo nadhani mtakuwa mmenielewa. Mimi naitwa Mr House Decoration na kuomba mdau wangu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hizo ndo hatua mbalimbali ambazo unatakiwa kuzifata pindi utakapotaka kujenga nyumba hizi za hidden roof. Kwa wadau wanaonifuatilia wanaelewa hii ni nyumba ambayo tumejenga Bagamoyo, na huko chini tushafanya mambo mbalimbali. Kwa sasa hivi tulikuwa tunamalizia issue ya bati and then tushuke chini sasa tuweze kufanya skimming pamoja na tiles na finishing nyingine. Naitwa Mr House Decoration, don't forget to subscribe.